Safari kutoka Dar es Salaam hadi CCM Mkwakwani, mwanasheria pekee mwenye uhakika wa kushinda kesi. Kwanza mambo ni aje kaka?
Mimi nashukuru Mungu rafiki yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana rafiki yangu.
Ah,
Nimetoka zangu Pangani rafiki yangu na ili kapu.
Pangani.
Wameniambia humu nne.
Eh?
Nne. Wazee wa Pangani yani, wazee wa Pangani. Wameniambia nne.
Bado moja tu mkono utumie.
Kwa sababu wameniambia vipi? Kichomkuta TRA ndio kinamkuta Coast. Nne.
Ganga yule yule.
Anasema vipi? Wazee, mimi nimesema tu wazee wa Pangani. Wameniambia vipi? Nne. Kichomkuta TRA kinamkuta na Coast. Alafu mimi nashukuru Mungu bwana. Unajua sasa hivi Simba ni kama kawaida yake tu mazoezi yake tunalipia 10,000. Na leo hapo tumeshalipia 10,000, tuenda kuangalia mazoezi.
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 Kuna mechi mnajiandaa nayo?
Si finali. Si finali amesema naye anakuja. Kasema anakuja naye atafunga Azamu. Naye anakuja anatufuata finali. Aje. Sasa sisi mechi zote hizi sasa hivi zilizokuwepo, sisi tunafanya mazoezi yani ya kumtafuta Young Africa. Kwa nini alichomoa goli mbili? Tuna yani haya mazoezi haya kwa ajili ya Young Africa. Kwa nini alichomoa goli mbili? Na kwa nini alitoka uwanjani akaenda kubadilisha nguo mtaa wa 10? Atatueleza. Sisi aje Azamu tunakuomba tuachie.
Azamu mwache.
Wewe Azamu wewe utakomana kwenye ligi. Lakini kwenye mvua huku wewe tuachie. Sisi tunashinda naye bado hatujamalizana naye. Kwa nini alichomoa mbili?
Tunaenda mazoezini. Kosti ya miakanyaga kwa maana hiyo tuseme.
Sisi nakwambia nne, wazee wa Pangani wameniambia nne. Kama nne wale kwa tayari nne. Au mimi au kama au nikupe kabisa hii hapa 50,000 akifungwa goli mbili hii hapa 50 yako. Nikupe kabisa moja, mbili, tatu, nne, tano.
Wanaokota hapa.
Hii hapa kanao kabisa.
Ngoja kwanza.
Kanao kabisa hii.
Bana, naokota
Dabi Akifungwa mbili basi weka nayo, lakini ikifuka tatu wewe nirudishe yako.
tano. Akarudisha.
Na najua utarudisha. Tena sasa sina. Anamupa hiyo.
Bwana mwanasheria bwana. Milio mingi sana mjini huko. Goli Puskas imeleta balaa mjini.
Sasa wale wanateseka bure. Sasa kama sasa hivi wale ndugu zangu nasikia Ahmed tena leo kenda kuweka pale posta na ana mpango tena pale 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 tena nani uwanja wa ndege pale. Yaani ile maki nasikia nani yuko njiani anakuja. Nasikia kati ya Messi au Ronaldo. Ligi sisi inaisha. Nasikia anakuja kupumzika. Sasa nasikia ile goli nataka kuweka pale uwanja wa ndege yani. Yaani mtu akishuka tu kwenye ndege tu. Akija namna akichungulia hivi analiona ile Naomba huyu mtu mzee Chama na anakuwa wewe acha tu Chama mwamba yule bwana.
pale.
Jana kijana kauona ule uwanja wakati mimi nafanya mambo yangu. Kauona kijana wangu. Uwanja bora kabisa, uwanja wa pale nani? Kibinda.
Anakukumbushia enzi zako Chama.
Wewe Chama acha bwana wewe mwamba. Sasa wewe fikiria Simba Sports ya sasa hivi. Maka akosa anasema wewe tutafunga Simba, wewe utafunga Simba. Simba pale mbele una Chama mwamba Lusaka, una Libasse Gueye, una Anicet Oura, una Elia Mpanzu. Wewe fikiria hapo chini mnashuka hapo unakuta mzee Kagoma yupo mwamba kabisa. Hapo mbele unakuta Neo Maema. Hivyo kosi kweli wewe. Yaani ile usipigwe wewe. Kosi usipigwe nne.
Unatokaje?
Wewe acha wewe. Hii Simba sasa hivi wewe acha. Ndio maana hapa Simba mimi narudia tena kila siku. Japo na watu wanaona kama ni kama chizi wewe ninavyoongea. Lakini Simba hii hapa, sasa si ndio bingwa wa Uingereza. Lakini kwa Simba hii hapa kama anasogea tunakutana pale KMC pale. Lakini tukikutana kule London waweza akatoa sare. Lakini ndio pale uwanja KMC.
Arsenal ya Mikel Arteta
anakula nne. Mimi Arsenal yule anakula si ndio bingwa. Lakini mako ukinipa Man City ile sio au Man United wale. Mimi nataka yule bingwa wa London. Ligi ya EPL Uingereza. Arsenal. Anakula nne. Anakula nne KMC pale. Hii Simba sasa ina hatari wewe. Watu wanatembea ni mpira kabisa, unaona watu unavyotembea. Mimi leo si unao hiyo. Akifunga goli hizi mbili, wewe usirudishie.
Kauli ya damu imepata.
Simba acha tu. Simba ina hatari kweli kweli, rafiki yangu.
Yaani ukitazama Simba ni kila siku unatamani uione.
Lakini yote haya viongozi wetu waliyasababisha haya, kwa sababu sisi hapa sisi ilikuwa hizi pointi mbili ambazo ilikuwa kitambo sana. Sisi Simba ilikuwa tushatangazwa bingwa. Yaani wachezaji wao kina Chama, kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye wangetokea dirisha kubwa. Yaani ligi inaanza tunao.
Sisi tulikuwa zamani tu tushakuwa mabingwa.
Si ndio wamejifunza sasa?
Sasa mpaka sisi tunatafuta mabomu. Yaani mpaka tumetafuta si mabomu. Yaani mimi kutafuta mabomu. Tungebaki nale wale wakina nani?
Wanasheria ungejua wangetetewa na nani?
Sasa wanakera sometime humo. Sasa tumeona mpaka tunatafuta mabomu ndio wakazinduka, ndio wakaenda kumtafuta sijui Alizeti Ula akameta Chama. Na tunafurahi bwana. Sasa hivi mambo ya mabomu tumeweka pembeni, sasa tunafurahi. Sasa tunafurahi kwa Chama. Goli la Chama rafiki yangu da. Goli la Chama lile, kuna ndugu yangu mmoja, hata mimi mwenyewe kwa kifupi nilijaribu kwa sababu tukaenda tuambia wakati nakuja na tashirifu. Mimi pale mkata tiketi ule nikafika pale nikamuonyesha goli la Chama. Basi nikaona mwanangu ananikatia tiketi. Mimi pia kutoa hela. Ni kweli kwenye tashirifu leo nimepata tashirifu jana. Nyuma yake imekuja juzi usiku. Kwenye tashirifu pale nimemuonyesha goli la Chama. Mtu kanikatia tiketi, mimi sijalipa hela. Wewe uone kama goli la Chama sasa hivi lina hatari bwana. Yule Rio Ferdinand kuonyeshwa alistahili. Na mwenyewe kaliangalia akasema ndio goli bora. Rio Ferdinand.
Kichwa.
Alafu kitu sichokijua mimi Makonda waziri wa michezo.
Mheshimiwa waziri.
Mimi niliongea naye akanambia yule Rio Ferdinand kabla goli la Chama halijafungwa alimwalika kwa sababu alitaka kwenye ile bajeti ile na Rio Ferdinand. Lakini Rio Ferdinand alikataa. Bwana mimi siji huko.
Siji Bongo.
Siji Bongo. Lakini baada ya goli la Chama kufungwa, Rio Ferdinand ndo kampigia simu Makonda kwamba mzee naomba nije. Hapo Makonda akamwambia kuna nini? Ah bwana yeye akaja kumwangalia yule afunga ile goli. Ndio Rio Ferdinand katua. Sasa Rio Ferdinand kapata bahati mbaya, anatua kakuta Chama yuko Tanga. Kwa hiyo inabidi amsubiri tu. Jumapili nadhani ndio aliweza akakutana Chama na Rio Ferdinand.
KMC hiyo.
KMC hapo ndio atakutana. Leo kwa kifupi leo. Ndugu wangu wa Coast, ndugu zangu, mimi ni mzaliwa huku huku Pangani nimezaliwa, lakini mimi naambia Coast ni ndugu zangu, lakini leo mtusamee. Simba Sports tunahitaji ubingwa. Kwa hiyo kama tunahitaji ubingwa, yani Coast ni lazima ufe tu. Hatuna huruma.
Lazima
afe. Sasa usipomfunga Coast, sasa ubingwa tutapataje bila kufunga Coast? Coast bwana kipigo kiko pale pale. Hatukusamei.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.